Wa Big Star TV leo tuna exclusive interview ambayo haijawahi kutokea mahali popote. Wengi mnatamani sana kufahamu na kumsikia Thomas Ulimwengu ama unaweza kumuita Uncle Tom. Watu wengi sana nimesikia kumuita hivyo na mimi siku hizi nimeanza kumuita Uncle Tom, japokuwa sijui kama ashawahi kusikia anaitwa Uncle Tom nje. Ni exclusive interview ambayo haijawahi kufanyika popote. Ni kwa mara ya kwanza Tom anakwenda kufunguka vitu vingi ambavyo wewe hujawahi kuvisikia tangu alipokuwa TP Mazembe mpaka alipojiunga na Singida Big Stars. Mimi naitwa Nasma, lakini tutakuwepo hapa na super duper striker Thomas Ulimwengu. Endelea kutazama Big Stars TV, subscribe, like na comment, lakini usisahau kushare ili usiweze kupitwa na matukio yote ambayo yanaendelea Big Stars TV. Mambo Tom, uko vizuri?
Poa poa. Niko poa kabisa.
Uko sawa?
Poa kabisa niseme.
Ukaribishe Singida.
Asante, nishakaribia muda.
Unapandaga basi la Singida kama mchezaji, ile basi kule nyuma imeandikwa Kilema Nkundi.
Ndio. Mm.
Ushawahi kuona?
Ndio nimeona.
Ushawahi kuuliza maana yake?
Nimeuliza lakini bado sijapata jibu sahihi. Kila mtu anasema ya kwake.
Wewe uliambiwa ni nini?
Siwezi kuyasema hapa, lakini kila mtu anasema ya kwake.
Uliambiwa ni nini?
Mambo mengine si unajua vijana, mtu anatania, mwingine anafanya kweli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua jibu sahihi ni lipi. Kwa hiyo nikijua jibu sahihi nitalisema.
Mimi nataka nikupe leo jibu sahihi.
Mhm.
Kilema Nkundi maana yake ni kwamba ni mdudu ambaye hakati tamaa.
Mm.
Anaweza ukampiga ukadhani kafa, baadaye anainuka anaendelea na safari. Ndio maana timu yetu kwenye inaitwa Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, lakini basi letu linaitwa Kilema Nkundi.
Hiyo niliambiwa.
Ushaelewa?
Nikaambiwa na jingine tena. Kwa hiyo ndio maana nakwambia niliambiwa kama maneno matatu manne.
Hiyo nilokupa mimi ndo OG.
Ah, sawa sawa.
Hiyo ndo original.
Sawa sawa.
Unajisikiaje kujiunga na timu ya Singida Fountain Gate?
Na furaha, niko poa kabisa. Nisikia.
Wachezaji unawaenjoy wa Tanzania wenzako?
Na enjoy sana mpira.
Unaenjoy mpira?
Ndio.
Okay, kabla tujaendelea mbele, watu wengi sana wanatamani kujua Uncle Tom tangu amekuja Tanzania amejiunga na Singida mpaka sasa hivi mechi umecheza kama mechi ngapi hivi? Mechi kama tatu hivi kama sikosei, tatu nne, kitu kama hicho. Waambie tuwe wasiwasi mashabiki wa Singida Fountain Gate ambao wanakusikiliza sasa hivi, wanategemea mambo mazuri na makubwa kutoka kwako.
Ya tegemea mambo mazuri kwa sababu niko kwenye mazoezi makali sana ya kuweza ku come back stronger. Ya, kwa hiyo wategemea mazuri sana.
Okay.
Ndio.
Safari yako ya mpira ilianzia wapi? Na ilikuwaje mpaka ukaenda TP Mazembe ukavuka vilabu vya Tanzania ambavyo kwa kipindi chako kipindi hicho Simba na Yanga zilikuwa hot hot hot. Ilikuwaje ukavuka hizi klabu mbili ukaenda TP Mazembe?
Na story ni ndefu sana, lakini kiufupi, kama ningeanza kuhadisia hapa ni uongo mrefu sana. Kiufupi nilianza kwenye academy, academy ya Tanzania Soccer Academy.
Okay.
Ilikuwa iko pale TFF. Kwanza kabla hapo tulikuwa tu mechi za mtaani mtaani tu huku watoto bado. Nilipata nafasi kujiunga na academy, na yenyewe pia ilikuwa ni process ndefu. Nilipata hiyo nafasi ya kujiunga kwenye academy tukawa tuko pale TFF kwa wachezaji kama 28, 29 hivi. Baada ya pale, na malengo ya ile academy ilikuwa ni kuuza wachezaji nje ya nchi. Kwa hiyo vitu ambavyo wanatujenga pale ilikuwa ni vitu vya kuwaza nje tu, kuwaza nje tu, kuwaza nje tu, kuwaza mafanikio ya mpira makubwa zaidi. Kwa hiyo kile kitu mimi kilikuwa kimenikaa tu kichwani kwamba nitafanya juu chini, nitafanya mazoezi, nitafanya mambo yote ambayo nafundishwa hapa, imagine nikafanyaje? Niende nikacheze nje ya nchi kwa sababu nimeshaona misingi ya nje ya nchi ni mizuri zaidi. Ya, kwa hiyo baada ya hapo ndo nikapata nafasi ya kwenda kwenye academy Sweden, nimeenda kule nilicheza kama mwaka hivi na nusu and then ndo nikajiunga na TP Mazembe.
Okay, safari yako ya kimaisha TP Mazembe nje ya nchi ya Tanzania ilikuwaje?
Siwezi kusema ilikuwa nyepesi, ilikuwa ni ngumu kwa sababu kuna vikwazo vingi katika mpira. Nimepitia sehemu nyingi kabla hata kufika TP Mazembe pia. Nimeshaenda hadi Hamburg, SV ya Ujerumani ile. Yes, kwa hiyo ilikuwa kuna vikwazo vingi vya maisha mpaka nimefika hapo TP Mazembe pia yenyewe bado kulikuwa na changamoto nyingi mpaka kupata nafasi, kuna huku kuna huku, yani ups and downs ziko nyingi.
Ulistruggle kuingia kwenye starting 11?
Sio sana, lakini ni struggle pia.
Ulikuwa ukiona kama vile mwenyewe unajisemeaje moyoni, ulikuwa unatamani labda kurudi Tanzania, unaona maisha yameshakuwa magumu huku?
Hamna, mimi nilikuwa nasema nitafanikiwa, nitafanikiwa. Yaani hicho kitu mimi ninacho kwenye maisha yangu. Ninajiamini sana, yani kwamba whatever happen mimi nitatoboa. Yaani chochote kile mimi lazima nitatoboa, yani kana kwamba nitacheza tu hapo. Nikaja ikatokea.
Ilichukua muda gani wewe kuingia kwenye starting 11?
Ilichukua muda kidogo maana nilisota pale kwanza kabla. Kaa pale mazoezi, unafanya mazoezi kwenye mechi kwangu unakata tamaa kidogo lakini unasema hapana, mimi nimetoka mbali sana. Subiri ni fight, ni fight. Ilichukua muda kidogo.
Ina maana hata sabu ulikuwa uwekwi?
Sababu nilikuwa nakaa. Yes, sababu nilikuwa nakaa. Lakini kwenye kuanza sometimes ndo unakuta unatarajia unaanza afu uanze. Unajua unatarajia unaanza afu uanze.
Hukuwahi kukata tamaa labda kusema da hapa bwana mimi na give up?
Hamna, hapana. Sijawahi kukata tamaa, yani kuna ile disappointment lakini sio kukata tamaa kusema hapa hapana, hapa nimeshindwa kabisa. Haijawahi kunitokea kwenye maisha yangu.
Katika kipindi hicho ambacho ulikuwa unasumbuka kupata namba, ulishawahi kusema katika nafsi yako kwamba najutia kujiunga TP Mazembe?
Never. Sijawahi kusema hicho kitu. Sijawahi kusema hata siku moja hicho kitu. Kama najutia kujiunga TP Mazembe sijawahi.
Kati yako na Mbwana Samatta nani alimkuta mwenzake TP Mazembe?
Mimi nilianza kwenda TP Mazembe. Nilitoka timu ya taifa za vijana nikapata trial ya kwenda, nilipata trial ya kwenda hapo TP Mazembe. Nikaenda nikafanya majaribio nikafanikisha. Baada ya kufanikisha nikapata tena hapo hapo wakati wanasubiri mimi kusaini, nikapata deal ya kwenda Hamburg, hiyo ya German. Nilitoroka pale, niliondoka bila kutoa taarifa. Nikasema subiri nikajaribu huko. Nikaenda kule, nilifanya majaribio, nikafanikiwa tena. Baada ya kufanikiwa nika mambo ya process za kusaini, sijui kwa sababu nilikuwa bado niko mdogo, kwa inahitajika nini nikae na wazazi wangu pia. Ndio ningeweza kuishi nje ya nchi pia. Kupata vibali niweze kufanya kazi. Kwa hiyo mambo ya vibali yakaanza kusumbua.
Okay.
Ya, nilihangaika pale, nilikaa kama miezi 3 hivi Hamburg pale nahangaika kupata vibali ya huku. Mwisho wa siku nikaenda na national team. Na unajua katika nchi za wenzetu hizi mtu unapoachia nafasi kidogo wengi wanakaa hapa. Nikaja national team tena, inatokea huko Hamburg. Nilipokuja hapo ndo TP Mazembe wamekuja kucheza Tanzania hiyo siku na Simba. Ndo wakavutiwa na Samatta wakamchukua. Yaani mimi nimerudi, wanakuja TP Mazembe wanakuja kunitafuta tena, wananiambia tunataka urudi huku. Namkuta Samatta amesaini tayari.
Okay.
Ya, lakini kufika pale wa kwanza nilifika mimi. Yes.
Ulijisikiaje kuwa Watanzania wawili na mlikuwa mnazungumza vitu gani sasa baada ya wote kujikuta mko kwenye timu moja?
Furaha sana tulikuwa. Unajua ukifika kule ama uko peke yako ni kitu ambacho kinakuwa vigumu, yani kupata rafiki wanza wa karibu. Sababu mimi Samatta kabla hata Mazembe ilikuwa tushajuana. Kwa hiyo nilipofika kule kitu yani kukopi ilikuwa ni kitu kidogo tu.
Okay. 2010 TP Mazembe walicheza na Inter Milan kwenye FIFA World Cup na ulikuwa sehemu ya kikosi. Ilikuwaje siku hiyo na ndio ilikuwa kwa mara yako ya kwanza? Ulipokeaje mchezo huo?
Sikuwepo kwenye kikosi.
Ulikuwa wapi?
Sikuwepo kwenye kikosi, nilikuwa bado sijajiunga na TP Mazembe.
2010?
Nilikuwa bado hiyo mimi finali naiangalia ile ilikuwa. Baada ya hapo mimi ndo baada ya hapo sasa mimi baada ya kipindi cha Mazembe ndo natajwa kila sehemu. Baada ya muda mchache na mimi ndo nikaenda nani kujiunga yani.
Okay. Mara yako ya kwanza kuitwa timu ya taifa ulikuwa wapi wakati ile call up inatoka na ulijisikiaje? Na ilikuwa ni ndoto yako? Ulikuwa unatamani siku moja ujue ni mmoja wa vijana ambao wameitwa kwenye kujiunga na timu ya taifa?
Nakumbuka siku hiyo nilikuwa niko kambini kwenye academy. Mimi nimeweza kutoka nimeitwa timu ya taifa, na nafanya mazoezi ya timu ya taifa niko kwenye academy. Ya ndo mara ya kwanza nilifurahi sana kwa sababu tulikuwa tumeitwa vijana vijana, nakumbuka watatu kama wanne hivi. Ya nilifurahi sana. Of course nilikuwa ndoto yangu kucheza timu ya taifa. Ya nimeweza kuitwa timu ya taifa nilikuwa niko kwenye academy.
Na ulikuwa wapi? Kwenye academy?
Kwenye academy pale Karume.
Ile call up inatoka?
Yes.
Umetulia pale unaangalia angalia Instagram au ulipigiwa simu?
Nilipigiwa simu naambiwa, Tom, nimeona jina lako. Jina langu. Unajua wanatangazia pale pale Karume. Lakini mimi nilikuwa sijajua. Baadaye nakuja nipigiwa simu na tumeona jina lako. Of course nilifurahi. Na ukiangalia kipindi hicho unaitwa na watu pale unajua kabisa hapa kazi ipo. Watu wote wa moto pale juu. Kwa hiyo unasema mimi acha tu ningefanya mazoezi, nikitokea na kutokea mimi nipo tayari.
Kabla hujaitwa, ushawahi kufikiria ama kutamani siku moja na mimi niwe mmoja wa watu ambao wanaitwa kwenye timu ya taifa?
Course ni ndoto ya kila mchezaji mpira. Kuitwa kwenye timu yako ya taifa ni jambo la fahari. Yes.